Lakini leo nimebaki na maumivu tu, siamini. Uliniahidi tutazeeka pamoja, chini ya jua na mvua za maisha, nikakupa moyo wangu wote, bila kujua mwisho ungekuwa kilio.
Oa vipi? Oa.
Aluna.
Oa mzazi.
Aluna.
Vipi?
Anaonekana na mawazo.
Ana mawazo yake. Nielekeze mwanao.
Uje ukiachika kwenye mahusiano.
Umeachika.
Sasa unacheka nini? Kafara hili nalo.
Oh, mwanangu wewe hujui tu.
Nilikuwa sijui nini.
Wewe uliza na mtaja hapa kwa mpamba. Oh, mimi kibwana changu kirefu. Kibwana changu saizi ya kati hamna mtu alichukua. Leo kaacho.
Sasa ndo unamcheka jamani.
Lazima kwa ajitamba sana anatusumbua tukutane hatujambi rafiki yangu tukikaa na amepita huku mapita huku.
Ah, Zuberi umezidi uongo na wewe. Du.
Sasa sema ukweli. Kwa ndo kakuachia cheni.
Sasa
Sasa ndo ushauri umempa mwenzako unamcheka.
Sasa namwambia ukweli.
Inaonekana Zuberi hata mimi siku nikipata matatizo utanisaidia wewe.
Kuna matatizo ya kusema sio matatizo ya kimapenzi.
Mimi nakukataa hata mimi.
Kakuachia cheni.
sasa
Zuberi mimi
Wewe akupaka mafuta tu mwanangu eh. Kwa tabia mbaya.
wewe ulisema unataka kunigea ushauri. Huu ndio ushauri unanisema au vipi?
muache mwenzako bwana. Unajua unamuumiza maumivu.
Wewe unataka kama mazuri mwanangu.
Zuberi bwana.
Oh, mapenzi mwanangu. Mapenzi yanaumiza.
Zuberi sikia.
Mapenzi hayana mwenyewe.
Zuberi, Zuberi.
Nini?
Mimi mwenyewe nakukataa kama una tabia kama hizo. Mimi mwenyewe nakukataa Zuberi kama nini?
Mapenzi yanakuua kijana. Sikiliza. Kuna
Sikiliza nini? Sikiliza nini bwana? Mimi mwenyewe nakukataa vile vile. Wewe mchekaji, unajua kabisa yule mwenetu.
mimi sijaongea vibaya kwa sababu unajua walikuwa wanajisifia sana.
Yule mshikaji kama yule wa juzi, nani yule Nzumo, kapotea ghafla ghafla tu hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo la msingi wanangu, mimi nawaambia tuishi kwa umakini sana. Sisi japokuwa vijana tuna nguvu, lakini tunatakiwa tujilinde. Mmoja wapo anaposhikwa na matatizo, sisi tuwe kipaumbele wa kwanza kumsaidia.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Mimi nawaelekeza kitu cha halisi, unajua haya mambo yapo, yaani sio kama watu wanakaa kimya, haya mambo yapo. Watu wanatekwa.
Ah, wanatekwa wapi wewe?
Eh?
Wanatekwa wapi? Mbona tuzingua na wewe?
Mimi nawaza kwa sasa, wewe haya matukio yanayoendelea hapa wewe uyaone.
Ah, kama matukio ya kawaida tu.
Matukio ya kawaida wewe unachukulia poa, si ndio?
Ah, kawaida tu. Hayo miaka na miaka yapo.
Mwaka gani mara ya kwanza kushuhudia hivyo vitu?
Ah. Wewe unasemaje? Eti bwana, hayo matukio yapo miaka yote.
Yapo miaka yote yapo.
Ah, huyu vipi huyu?
Anazingua wewe.
Ah.
Nyinyi na nyinyi naye mnataka kumchanganya.
Yapo miaka yote kijiweni hayo yapo.
Sawa, yanawezekana kweli yapo miaka yote, lakini kipindi hiki yamezidi. Kipindi hiki nakwambia yamezidi. Kwa sababu huwezi kuamini mpaka sasa hivi matukio ya kuteka teka yameshakuwa mengi sana. Mpaka kijiji ninapokuambia tayari yameshatia fora. Sasa wewe unaniambia kipindi hiko cha Nyerere, kipindi hiko kulikuwa na matukio mengi kama haya.
Sasa matukio kama hayo wenzako yashaanza tokea miezi hiyo ya mitume hiyo
Hapana.
Wewe unatuzingua babu, yapo mambo hayo.
miaka ya nyuma. Wewe unatuzingua bwana. Huyu vipi
Haya wewe.
Yapo hayo babu, unazingua babu.
huyu?
Wewe hebu kwanza wewe nawe waambie kama mbona umekaa kinyonge
Mbona umekaa kinyonge mzee?
Huyu mbona naye vipi huyu?
kinyonge?
Mwanangu mbona tutia kipilili kijiweni hapa?
Una mwazo gani?
Mbona kama hivyo?
Oh, amtembezee kwanza wewe kama
Kwani una kitu gani hapa?
Mimi mwenyewe namshanga.
Au nikupe ukate kidogo?
Hebu nisikilizeni jamani.
Eh.
Sikilizeni. Yaani nilipotoka huko siko sawa kabisa. Na mambo yangu kibao nichanganya kichwa changu.
Kwa nini?
Naomba mniache tafadhali.
Kata hata kidogo basi hapa.
Sasa wewe una tatizo gani? Mbona nawe sio kawaida yako? Unajua mimi nakufahamu vizuri. Sasa tuambizane hapa kijiweni, maisha yetu ndio haya haya. Kama kuna shida tunataka tuambizane babu.
Akishtua hii lazima apate chengo.
kijiweni amepata nini kwanza huyo kijiweni amepata nini?
Nani kijiweni?
Eh, huyu kapata nini kijiweni?
Nisikilizeni ndugu zangu.
Ndio.
Unajua mnanijua vizuri. Siku zote mimi sipo hivi kabisa.
Ndio.
Unasumbuliwa na mawazo gani?
Kuna vitu vinanichanganya sana kwenye kichwa changu.
Nani? Nini?
Sasa wewe unachanganyikiwa na nini mshikaji wangu na wewe?
Numbi. Kuna yule mwanamke wangu nadhani unamjua, anaitwa Jamila. Nadhani unamjua. Sasa kuna vitu vimeingia hapa kati, sielewi yani, sielewi hata sijui. Nashindwa hata kuelewa yani.
Ah, kumbe
Mapenzi na mchanga.
Duniani
mapenzi.
Ah, bayo ni
Sasa mwanangu wewe unapagawa hivyo?
usingeachana nayo.
Eh? Unapagawa mapenzi tena? Mapenzi yapo. Eh? Ah, huyu jamaa huyu naye
Unabidi uachane nayo
Wewe mwanangu, wewe sikiliza nikwambie mshikaji wangu.
mambo yake. Jamaa anachanganyikiwa mapenzi huyu.
Kwa anakuwa mshamba.
Umesikia? Wewe sikiliza ni wanangu nyinyi na nyinyi msishupazie vitu ambavyo sio vya msingi. Unajua kila mtu ana maumivu yake moyoni.
Ndio.
Umeshanielewa? Huyu kama anasumbuliwa na mapenzi, mwache anasumbuliwa na mapenzi. Na mapenzi yanaumiza siku zote. Wewe sikiliza mwanangu, nikuelekeze kitu kimoja. Basi wewe kapumzike kama vipi. Umeona? Mimi naelewa, mimi mwenyewe yashanikuta yo. Haya mambo mwanangu yanazi.
Ah, yamekukuta wapi unaturusha kaka?
Nyinyi ndio kazi zenu hivyo hivyo kubishabisha.
Kwanza wewe dem gani?
Nombe, ngoja
Huyu.
Wewe dem gani?
nikapumzike.
Wewe kapumzike bwana.
Sababu naona hatuelewani kabisa.
Hamna, sikia, kata hata kidogo humo.
Ah, wewe naye unakuja unatuzingua bwana. Leo usingekuja kijiweni bwana.
Mimi naamini na mambo kuna siku atakuta tuna nini.
Mbona kama hivyo? Ah, si haiwezi kutukuta mambo kama hayo.
Hamna.
Wewe na wewe bwana, usiwasikilize wabaridi.
Si hayo mambo kitambo tu
Oh.
Nyinyi sikiliza niwaambie
babu.
Asiye kata hii moja.
ninyi.
Mambo hayo si kitambo hayo.
Wewe na matukio jao
Nyinyi mnajua
Ah.
unatuletea mambo jao wewe.
mambo jauga ni na nyinyi.
Na wewe mwenyewe unazingua.
Ah.
Mwenzenu anahangaika, unajua nyinyi mapenzi mnachukulia kawaida kawaida.
Ah, mapenzi nini bwana?
Hamna.
Ah.
Toka hapa.
Hamna bwana.
Mapenzi nini?
Subiri ni yote wakuta ndio mtajua kwamba mapenzi kitu gani, mdudu au mnyama.
Ah.
Hapana.
Nye bwana, mimi naona mnanizingua hapa, bora mimi niondoke bwana.
Nento kwani kuna mtu aliyekuita paka juu?
Ah, wewe bwana, wewe mambo gani bwana? Mapenzi mapenzi nini bwana, mnazingua?
Anazingua huyo.
Mimi najichenga bwana. Ah.
Mama, na jambo moja nataka kuongea naye mama wangu.
Abe mwanangu. Jambo gani mwanangu?
Akia nani sijui naweza vile.
Mbona unafurahi hivyo mwanangu?
Ah, ni jambo la kufurahisha sana.
Jambo gani?
Yaani mama, unamfahamu yule rafiki yangu Malik?
Ndio nafahamu.
Wazazi wake, babake na mama yake wananipenda, nataka niolewe na mwanao.
Kweli?
Ah,
Na wewe umekubali?
mimi nilishindwa kukataa kwa sababu nampenda mpenda. Nimeanza kumpenda, in short ni rafiki yangu sana, lakini zoea tunavyokuwa moment za urafiki zimenifanya nianze kumpenda.
Kweli?
Eh,
Kwa hiyo uko tayari kuolewa na Mariki?
eh, nipo tayari.
Basi sawa mwanangu, mimi sina kipingamizi.
Mm, mm,
Mimi ninachokifanya ni kukuachilia wewe baraka, kwa sababu wewe tayari ushakuwa binti ambaye unatakiwa kuolewa.
mm. Ndio, ndio,
Huwezi ukakaa na mimi milele wakati na wewe unahitajika kuwa na familia, unahitajika kuwa na kwako.
ndio, ndio mama, ndio mama,
Kwa hiyo mimi nakuombea Mungu akufanyie wepesi ili mtakapofika pale muwe na familia.
ndio mama, ndio mama.
Zaidi ya yote ninachokihitaji ni amani katika familia yenu na katika ndoa yenu.
Amina. Ndio mama, ndio mamangu, ndio nimekuelewa mama.
Umenielewa mwanangu? Kwenye upande wa mambo mengine sina mashaka nayo kwa sababu ni binti yangu ambaye nimekulea katika maadili ya dini.
Mm, mm.
Kwa hiyo naamini kila kitu kitakaa sawa mwanangu.
Ndio mamangu.
Eh, mwanangu.
Sawa mama, kama ni hivyo nimefurahi, maana niliwaza ile jambo utalipokeaje. Sasa nilikuwa naogopa.
Hapana mwanangu, siwezi nikakataa kutokana na kwamba tayari ushakuwa binti sasa.
Nikasema mm,
Ya, ushakuwa binti na wewe unahitajika kuwa na kwako, unahitajika kuwa na familia yako pia.
mm. Basi mama, nimefurahi sana,
Mm.
nimefurahi sana, yaani nimefurahi, nimefurahi, yaani nikasema mamangu atalipokeaje hili jambo, kumbe umepokea kwa wepesi kiasi hicho. Ndio maana nakupendaga mamangu, yaani nakupenda sana mamangu kwa sababu hiyo uko, yaani uko simple.
Sasa mwanangu, sasa wewe unafikiria mimi nikukatalie kwamba sitaki uolewe, sitaki uolewe? Mwisho wa siku si utaniletea mimba tu hapa na kuniletea wajukuu hapa nyumbani. Karibu.
Mamangu mimi. Karibu mama. Asante, karibu mama. Shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima. Nikuletea kitu, nikuletee ndo ukae. Karibu mamangu mzuri, karibu ukae.
Asante binti yangu.
Karibu.
Karibu,
Nashukuru dada.
karibuni. Acha niachie watu wazima muongee, mtoto wakimbie.
Kwa nini ukimbie jamani?
Oh, we. Ah, ukiona wakubwa wawili wamekaa unatakiwa ukimbie. Mamangu ndo kanifundisha hivyo. Eh, haya mamangu mzuri, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu, asante sana.
Karibu sana.
Asante dada. Naona umetulia na binti yako hapa, mwenyewe mnayejenga.
Nimetulia hapa. Nimetulia hapa, tunapiga piga zetu story hapa.
Safi sana,
Nabadilisha na mawazo.
ni vizuri. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja, ugeni ni wa kwako.
Karibu, nakupokea.
Asante kwa kunipokea. Dada, mimi kilichonileta hapa, nadhani unajua kama mimi nyumbani nina jogoo. Kama mimi nina jogoo na wewe fugo lako ni koo, namaanisha jogoo langu limeona koo nyumbani kwako. Yaani nasema kwamba kijana wangu amempenda binti yako, na si yeye tu, hata mimi mama yake pia nimempenda binti yako. Namaanisha nataka tuunge udugu.
Labda tu nikwambie ndugu yangu, kwanza nashukuru kwa ujio wako, lakini pia nashukuru kwa habari njema. Mimi sina kipingamizi juu ya hilo, madam wenyewe wamependana, mimi sina kipingamizi, maana nisije nikapinga, mwisho wa siku nikaletewa mimba hapa, mambo yakaja kuwa mengi. Kwa madam watoto wamependana, mimi niko radhi na ninaachilia baraka. Lakini pia ninarudi kwako ndugu yangu, unajua katoto kenyewe ni haka kamoja tu, yaani ukimchukia mtoto wangu basi umenichukia mimi, ukimpenda mtoto wangu basi umenipenda mimi. Mtoto wangu ninampenda sana, ila ninamtoa kwa sababu sina jinsi, na ndio maana ninamtoa kwa sababu ameshafikia na yeye umri wa kwenda na yeye kuwa na maisha yake, amefikia umri wa kuwa na yeye kwenda kuwa na familia yake, na ndio maana nikasema mimi kama mimi nimeridhika na sina kinyongo. Lakini jambo lingine, naomba mtoto wangu ninakukabidhi, hana chongo lolote, hana alama yoyote mtoto wangu. Anapokosea mtoto wangu, naomba muite, kaa naye chini, mwanangu, umekosea 1 2 3. Mwanangu anapokosea sio wa kwenda kumkalia nje kwa majirani na kuanza kumsema mwanangu. Pale unakuwa hujajenga bali unabomoa, kwa sababu mtu atakunyima maneno, atakunyima ugali, lakini hata kunyima maneno, kwa sababu itafikia hatua wewe utamsemea pembeni, wamemfuata, wamemwambia rafiki zake, mwisho wa siku kuna ndoa tena? Hakuna ndoa. Kwa hiyo msababishaji ni nani? Ni mama. Kumbe ni jambo tu ambalo ungemuita binti yangu ukaongea naye, angekubali na kulizika, basi maisha mengine angekuwa yanaendelea. Maana yake ulikuwa unajenga. Mimi sina mambo mengi ya kuongea zaidi ya kuachilia baraka na Mungu awanyoshee mkono huko waendako watoto wetu. Lakini yote kwa yote, mimi ninanyamaza kimya na kusubiria wewe. Mimi nasubiria taarifa kutoka kwako hivyo.
Kwanza mimi niseme nimefurahi, na awali ya yote kwanza nipige vigelegele kwa mfano kwa
Ndio.
Nashukuru ndugu yangu kwa kunipokea na nashukuru kwa kunipa majukumu. Mimi ile jukumu nimelibeba, tena nimelibeba kwa mikono miwili, na nadhani unajua jinsi gani ninavyompenda kijana wangu. Basi upendo ninaompenda Malki na imani na binti yako nitampenda hivyo hivyo. Kwanza yeye mwenyewe anajua kama mimi jinsi gani ninavyompenda. Hebu wewe fikiria kwanza, hapa mtaani kuna mabinti wangapi mpaka nikaja kwako?
Wengi, wengi kwa kweli, wengi.
Wengi. Basi hilo mimi nikuondoe hofu, mwanao katika mikono yangu amefika. Binti yako mimi ndio mama yake, mimi ndio rafiki yake, mimi ndio kipenzi chake.
Nashukuru sana.
Yaani kwa hilo ndugu yangu, ondoa shaka. Na nilikuwa nasubiri ruksa tu, na nilijua huwezi kunikatalia.
Sasa nakukataliaje ndugu yangu? Wenyewe tulikuwa urafiki wetu wa miaka nenda rudi.
Umeona eh?
Tokea utoto sisi marafiki.
Umeona eh?
Leo hii tunawezaje kukataana ndugu yangu?
Sio kweli, hatuwezi kuvunjiana kihivyo.
Sio kweli. Umeona eh? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, kikubwa tu waombee heri, ratiba mtazipanganyie, sisi tunasikiliza sasa ujumbe kutoka kwenu.
Sawa sawa. Basi niseme asante na nisikucheleweshe kufanya mambo mengi. Kwa hiyo kuanzia hii leo ninavyotoka hapa mimi, la kwanza mtaani naenda kutangaza ndoa.
Wewe
Sasa nijue kaka zangu, fanya kama unaona.
nakujua mama shughuli.
Basi sawa, ngoja nikuache ndugu yangu.
Haya, karibu ndugu yangu, karibu sana.
Haya mamangu. Haya, asante.
Haya, poa ndugu.
Haya binti yangu, bye.
He, nilijua tu nitakukuta huku, maana nimeenda kuangalia nyumbani haupo. Nini shida, mbona kinyonge hivyo?
Nimeona mi bora nikae huku tu peke yangu kwa sasa hivi.
Sasa utakaa peke yako mpaka lini? Utakaa peke yako mpaka lini? Utakuwa na mawazo mpaka lini?
Mwongee taarifa utakayo nipa siku ile. Mpaka leo siko sawa kabisa. Naona kabisa akili yangu yani sihitaji kuwa na support ya mtu yoyote.
Msiwe hivyo sasa, rafiki yangu, usikae hivyo sawa? Malik,
Sio rahisi kama unavyofikiria hivi.
Sio hivyo bwana.
Hivi unajua jinsi gani ninavyoumia katika moyo wangu?
Najua sana sana, najua unavyoumia, lakini usiwe hivyo. Si unajua wanawake kijijini hapa wengi sana wazuri hata zaidi ya Jamila.
Tatizo nampenda sana Jamila.
Nalijua hilo.
Sasa niambie natakiwa kufanya nini?
Utapata mwanamke mwingine, wanawake si wengi hapa kijijini baba.
Lizi. Mbona hivi vitu nachukulia rahisi sana?
Naumia rafiki yangu kama unavyoumia, lakini utapata tu mwanamke mwingine.
Lizi, wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Kitu gani unaweza kunisaidia kwenye hili?
Yaani mimi nachoweza kukusaidia ni uondoe stress, ukae normal and then mambo mengine yatafuata. Sawa?
Na furaha naitaka sana. Lakini najitahidi lakini nashindwa.
Sasa subiri nakupa hiyo furaha sasa hivi. Yaani unakaa normal unachangamka.
Lizi, hili jambo la serious.
Sure, sasa subiri nikupe hiyo furaha. Si unataka furaha? Moyo wako uwe na amani, uondoe stress. Si ndio unataka hivyo? Subiri.
Piano inalia taratibu na moyo unakukumbuka. Hey. Penzi. Ukiingia giza linapoa, tabasamu lako linanipa jua. Mikono yako sehemu ya